Mkuu wa wilaya ya Kigoma Salum Kali amewataka vijana waliopata mafunzo ya awali ya Jeshi la Kujenga Taifa JKT kujiepusha na matumizi mabaya ya mitandao ya kijamii yaliyo kinyume na mila na desturi za Kitanzania. Kali ameyasema hayo mkoani Kigoma wakati wa kufunga mafunzo ya awali ya kijeshi ya vijana wa kujitolea Operation miaka 60 ya JKT katika kikosi cha jeshi 821 Bulombora.
Nimeona uwezo mzuri namna ambavyo mmeweza kuiva leo. Hongereni sana kwa mafunzo mliyopata. Lakini ndugu zangu, vijana mnaohitimu leo, pamoja na hadhara hii, napenda kutumia fursa hii kuwaasa na kuwakumbusha juu ya matumizi bora ya mitandao ya kijamii. Kutokana na ukuaji wa maendeleo ya teknolojia na utandawazi, kila Mtanzania anatamani kutumia simu janja, yani smartphone, ambazo zimekuwa na mambo mengi kiasi cha mtu kufahamu kila kinachofanyika duniani kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Vijana wengi wamekuwa hawana elimu ya kutosha juu ya matumizi sahihi ya mitandao ya kijamii. Hivyo basi, kutazama mambo ambayo ni kinyume kabisa na tamaduni zetu za Kiafrika. Ninawaomba sana msiingie huko kwenye mitego isiyo yenu. Hakikisheni mnalinda taifa lenu, mnasimamia miongozo, uadilifu watangulie na maelekezo mnaopewa siku hadi siku, ili nchi yetu iendelee kuwa salama. Natumia fursa hii kuwaasa kuwa hatutakuwa na nasaha nyingine tutakapokuta wewe umeingia kwenye makundi yasiyofaa ambayo sio yale uliyofundishwa hapa, ukaingia kwenye mitandao ya kijamii kwenda kufanya mambo ya hovyo, tutakuchukulia hatua mara moja.
Hawa vijana wa kujitolea wanakuwa na mkataba wa miezi 24. Miezi minne ya kwanza wanafanya mafunzo ambayo ndio haya. Miezi 20 inayofuata wanakwenda kufanya mafunzo ya stadi za kazi na maisha. Sasa vikosi vya Jeshi la Kujenga Taifa viko 25. Viko vikosi vya kimafunzo na visivyo vya kimafunzo. Kwa hiyo vijana hawa watagawanywa, watapelekwa kwenye vikosi mbalimbali vya Jeshi la Kujenga Taifa nchi nzima, na kuna wengine waliofanya vikosi vingine, baadhi yao wataletwa hapa ili na wenyewe wajifunze namna ya kuhudumia shamba la michikichi na namna ya kuweza kufanya shughuli za uvuvi mdogo mdogo. Jeshi la Kujenga Taifa linaendelea kuamini kuwa kiapo cha utii mlichowapa leo mbele ya mgeni rasmi ni ishara tosha kuwa taifa limewekeza sehemu sahihi na kwamba taifa litaendelea kuwa salama wakati wote, kwa kuwa lina vijana waaminifu, wenye uzalendo na walio tayari kulitumikia, kulilinda na kulijenga taifa letu pendwa. Vijana mnaohitimu, napenda kuwakumbusha pia, mtambue kuwa ninyi ni nguzo muhimu sana katika taifa letu. Ndio maana serikali inatumia gharama kubwa kuandaa hatua hii mliofikia, pamoja na mafunzo mlioyapata. Pia mzingatie utunzaji wa afya zenu, kwani afya ndio msingi na mtaji mkubwa kwenu. Mjiepushe na vitendo vya uvunjifu wa amani, ulevi, utumiaji wa madawa ya kulevya, ulaji wa vyakula au utumiaji wa vinywaji vyenye kuhatarisha afya zenu. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kutumia fursa hii tena kukushukuru wewe binafsi, wageni waalikwa wote na kuwapongeza wanakikosi wote kwa kufanikisha siku hii muhimu. Pia kuwasisitiza vijana waende wakalitumikia taifa letu kwa juhudi na weledi mkubwa. Ni vyema kila mmoja akajiuliza atalifanyia nini taifa kabla ya kuuliza taifa litamfanyia nini. Wakati huo huo, tukumbuke falsafa ya kazi iendelee, ikiwa ni kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu katika kuleta maendeleo.